Maneno mazito sana kwa Baba Levo baada ya Baba Levo kuchukua picha yake na kuiweka kwenye page yake ya Instagram na kuandika, "Mdogo wangu Kiparangoto, leo nimeshuhudia maharage yakiukataa ushuzi." Akaweka emoji ya kucheka, akaendelea kwa kusema, "Yule ni baba yetu bana, tulikuwa tupo hoi sana hapo nyuma." Na haya maneno Baba Levo aliandika baada ya Harmonize kusema hataki kusikia mtu yoyote akilitaja jina lake chini ya Diamond Platnumz na hayo mambo kwamba alimsaidia na nini. Harmonize amezungumza vitu vingi sana na stori hizo amekutana nazo. Sasa baada ya Baba Levo kuposti picha hii na kuandika hivyo, Harmonize amekuja kuacha hapa bonge la comment na kusema kwamba wewe binafsi hakusaidii chochote zaidi ya kupiga naye picha. Umekuwa ukilalamika kila tukikutana kasino, ndio kauli yako ya kuombea hela ndugu mbunge. Akaweka emoji ya kucheka. Anyways, ipo siku utasema nani aliyekusaidia pesa zote za kufanyia kampeni akisha mdesh Mama Ruby. Ametumia neno zito hapo sana. Akaendelea kwa kusema kama anawadeshia kwa ndugu zake sembuse wewe, na aliyemlipia kinavieta kuja kwenye mkutano wako utamsema, na ulivyo mwepesi kupindua mada hutovumilia kabisa. Kama anawadeshia ndugu zake sembuse wewe, the guy is sick of misifa. Akaendelea kwa kusema hembu tokeni hapa, simjui kwanza, let's talk about Angela. Ulikuwa mstari wa mbele kusema simtibii, mmempeleka hospitali, anaendeleaje? Nyimbo na Zuchu vipi, same story. Ibra mbona hamumsaidii kupromoti ngoma zake? Ila Wandheria mlileta lengo lenu ulikuwa kushughulika na kupita madogo. Wewe na yeyote anayesapoti ujinga desh yenu. Akaendelea kwa kuandika promise you, kama nilishindwa kufa kipindi mlichosambaza mkonga, sikutetereka wala sikula madawa, kilichobaki mnaleta drama tu. God is Konde Gang number one supporter, kwamba Mungu ni supporter namba moja wa Konde Gang. Lakini sasa Harmonize ya kuishia hapo, alienda mpaka upande wa Insta story yake na kuandika, ukiwa unaandika makala yako kuhusu mimi, start with name of God, anza na jina la Mungu. Ukishindwa usimtaje mtu yeyote, no one made me, hakuna yeyote ambaye amenitengeneza mimi. Levo akatumia neno zito hapo pia, unaweza ukapigika na ubunge huo huo, ukiniona kaa mita 100, maana mkinyamaziwa mnajisahau sana. Sasa hii imenikumbusha kipindi cha nyuma ambapo pia Baba Levo alishawahi kusema kwamba Harmonize alimpiga wakiwa kasino na vitu kama hivyo. So hapa Harmonize amemwambia unaweza ukapigika na ubunge huo huo, kwa hiyo akimuona akae mita 100 mbali. Hichi ndicho ambacho kinaendelea baina ya Baba Levo pamoja na Harmonize. Maoni yako ni yapi? Yaweke hapa kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata.
Yeah, lakini nani Baba Levo sasa hivi kashakuwa mbunge, angeachana na hizi drama za kwenye media, hizi drama za kwenye mitandao, kwa sababu still kipindi kile alikuwa anasema kwamba mtu akimgusa Diamond lazima sio ataingilia, lakini kwa sasa hivi naona angeacha tu kwa sababu kashafika kwenye level fulani ya deal na wananchi wake. But kuna kitu kimoja kimenifurahisha hapo kwamba jamaa anamwambia anaweza akapigika na ubunge wake tu. Hiyo ni dharau nzuri tu, ni dharau ya kutosha. But yeah, wasanii kama wataanza kutoa siri zao sasa hivi maybe tutawasikiliza, wasitoe nyimbo, waendelee kutoa siri zao, wapigane majungu, hapo tutawasapoti, lakini nyimbo bado nyimbo waache kutoa sasa hivi, watoe tu siri zao. Yeah.